Ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Asubuhi ya leo tunaamini Bwana ameturehemu, na kwa sababu tumeanza na yeye, Mungu ni mwaminifu, atatenda kama alivyosema. Tumwambie Bwana, fufua kazi yako tena, fufua wokovu wako ndani yetu, furaha na kicheko ndani yetu kwa kila mmoja mmoja.
Ndio.
Hebu tenda kidogo, tumwambie Bwana, fufua kazi zako ndani yangu katika jina la Yesu.
Yes.
Baba yetu na Mungu wako, Mungu wetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tunaamini ya kwamba utakwenda kufufua furaha kwa kila mmoja mmoja asubuhi ya leo. Achilia furaha na tabasamu tena. Roho Mtakatifu karibu, tunakuhitaji na nguvu zako, ukafufue vipawa, karama, ukafufue kicheko tena kwa kila mmoja mmoja asubuhi ya leo. Kuna wengine wamepita katika hali ngumu, lakini wewe ni Bwana unayefufua. Ikiwa Yesu Kristo, Roho wake yule aliyemfufua Yesu katika kaburi anaishi ndani yetu, atafufua na mioyo yetu, atafufua na kazi zetu, atatufufua na afya zetu. Asubuhi ya leo mwambie Roho Mtakatifu karibu, ukafufue vile vyote ambavyo vilikuwa vimezimwa na adui. Asubuhi ya leo viuishe, vifanye tena viwe vipya, viuishe, vifanye tena viwe vipya ndani ya moyo wangu, ndani ya afya yangu, ndani ya matendo yangu. Roho Mtakatifu karibu, ibada hii ni ya kwako, ukafufue tena vipawa na karama ambavyo vilikuwa vimezimwa. Asubuhi ya leo tunasema ni asante Roho Bwana, asante kwa sababu unaweza. Tunalibariki na kulitukuza jina lako Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Tumshangilie Bwana.
Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tu mabalozi. Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Hey!
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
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 Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Ni mimi na wewe ni mawakili wa siri zake.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Tangu mwanzo alituumba tufanye kazi naye mabalozi wake.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Yani ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yahweh.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yahweh.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Tu mabalozi, tu mabalozi, yani ni mawakili. Tu mabalozi, ni mawakili. Tu mabalozi, tu mabalozi, ni mabalozi, ni mabalozi, ni mabalozi. Ni mimi na wewe ni mabalozi wa Yesu. Come on. Ni mimi na wewe ni mabalozi wa Yesu.
Ni mimi na wewe tu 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 mabalozi wa Yesu.
Tu mabalozi, tu mabalozi, tu mabalozi, tu mabalozi, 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 tu mabalozi, tu mabalozi. Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Ni mimi na wewe tu mabalozi
wa Yesu.
Ni mimi na wewe.
Mabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Oh, mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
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 Na iwe iwe amani, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe amani, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe Na iwe iwe, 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 amani, na iwe iwe shangwe.
Shangwe.
Na iwe iwe
Shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Iwe iwe shangwe.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Maliza tutavalishwa taji.
Hey!
Tukimaliza kazi tunavalishwa taji.
Tukimaliza
Come on.
Tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi
Tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi
Come on.
Tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa
Haya ni tutavalishwa. Yani tukimaliza tutavalishwa. Tutavalishwa. Pendo tunavalishwa. Tutavalishwa. Yani tukimaliza tutavalishwa. Yani tukimaliza, yani tutavalishwa. Tukimaliza, yani tutavalishwa. Tukimaliza, tutavalishwa. Tukimaliza, kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi
Haya, tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Oh, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Oh, tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi
Tutavalishwa taji.
Makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mwenzako chapa kazi. Mwambie mwenzako chapa kazi. Piga kazi. Kuna taji na kusubiri wewe. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana. Tukae. Haleluya. Jana wafanyakazi tulikuwa na sherehe yetu.
Haleluya! Wafanyakazi wa ufalme wa mbinguni mpo? Haleluya! Nakwambia tukimaliza kazi iko taji tutavalishwa. Sio lazima stadium wakwambie mfanyakazi bora, mbingu zinakujua. Haleluya! Sisi tunatambulikana mbinguni. Hapa duniani wanaona cheche zetu tu, lakini mbingu inajua. Haleluya! Tuko hapa duniani kwa kusudi gani? Unaelewa cheo chetu tukiwa hapa duniani tunaitwa akina nani? Maana wakati tulipokuwa tunasema ni mimi na wewe tumabalozi, mwingine naona anakunja sura, amemkumbuka balozi wa nyumba akisema yani kama yule kielele namna ile, yule balozi. Ukiambiwa balozi au mjumbe, sijui nitumie lugha gani, Kiswahili hakina, wanasema ambassador. Yes, glory, ambassador. Sema ambassador, ambassador. Hii balozi unatuzalilisha kidogo. Ukisikia balozi wa Tanzania nchini Marekani sio mtu wa kawaida. Kule ndio rais, rais wa Tanzania Marekani ndio balozi wa semei wa nyumba kumi kumi. Nazungumzia mabalozi. Haleluya. Leo nataka nikwambie kazi za mabalozi na mabalozi wakoje. Umepewa pewaje huo ubalozi ili ujielewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza, mbinguni ndio nchi yetu iko. Bwana asifiwe. Baba yetu yuko mbinguni. Wakati Adam anaumbwa, Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu. Sisi tutakaa mbinguni, alafu huyu atakaa duniani. Atatuwakilisha duniani. Sera zetu za mbinguni huyu atazipeleka hapa duniani. Lakini kisirani mmoja akaja akavuruga dili, akamdanganya mwanadamu, akachukua madaraka yote. Mungu akasema isiwe shida, umegonga kisigino, sisi tutakupasua kichwa. Haleluya, haleluya. Yesu kagonga kisigino, sisi tunapiga kichwa. Haleluya, haleluya. Akasema itatokea soon. Ikapita miaka kadhaa, akaja. Bwana asifiwe. Akaja ili kufanya nini? Kurudisha mamlaka kwa binadamu. Lakini aliwarudishaje kwa binadamu haya mamlaka na madaraka? Aliurudisha ufalme wa Mungu duniani baada ya shetani kuchukua ufalme pale Edeni. Ndio maana nasema Mungu wa dunia hii amewatia giza kichwani, amewapofusha macho yao. Dunia hii ina Mungu, lakini alikuja Mungu mwenyewe akasema nataka nirudishe madaraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati anaondoka akasema nimewapa mamlaka. Haleluya, haleluya. Ndio maana yule jamaa yangu Niki ilimchanganya sana. Inawezekanaje niingie tumboni mwa mama? Akasema hii mamlaka inayokuja saa hii si ya kibinadamu, ni rohoni. Bwana asifiwe. Nataka niwarudishie mamlaka rohoni, maana mechi iko rohoni. Kilichomfanya mwanadamu aharibikiwe kilianza rohoni. Sasa nataka nimrudishe mwanadamu kwenye nafasi yake rohoni. Huyu jamaa aliyewavamia nitamshughulikia baadaye, lakini kwanza akiwepo hapa hapa duniani nataka mumuonyeshe show, mumuonyeshe hapa hapa. Si anajifanya mkuu wa dunia? Narudisha sasa madaraka yenu, mtampiga wakati yuko anatawala hapa hapa duniani. Anasema haleluya. Ropokosa. Akasema kweli nimepiga patrol kwa muda wa miaka 33 duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nishamshinda huyo, hana kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
Anaijua dhiki yako na ameipitia na ameionja, ameuona uchungu wa mauti, lakini ameshinda. Haleluya! Alafu huo ushindi akasema siendi nao mbinguni. Napenda yale maombi ya Yohana 17. Yohana 17 fikiri ule mstari wa 15 anasema, Baba, Baba, usiwaondoe duniani. Aliomba tusiondolewe. Unajua ilikuwa ukiokoka ungekuta sha umeenda mbinguni. Ukiokoka tu ile sala ya toba imeisha, sha umeenda mbinguni. Wengine anasema ingekuwa afadhali. Amna, alitaka hapa hapa. Taji utapewaje bila kushindana wewe? Lazima upige mtu, lazima apigwe mtu ndio taji ifanyike. Haleluya! Kwa hiyo Mungu ametuamini. Anasema usiwaondoe duniani, uwaache hapa hapa, ila uwalinde na yule mwovu. Na apenda hayo maombi aliyaomba Yesu. Mimi kazi yangu ni kuwa na uhakika kwamba ninalindwa. Sema ninalindwa, ninalindwa, ninalindwa. Biashara yangu inalindwa, watoto wangu wanalindwa, familia yangu inalindwa. Si unakaa kwa hali ya hofu hofu. Hey, leo tumepiga sana roho ya visasi. Yaani unatembea mpaka njiani, hii gari limenikosa, roho ya kisasi. Jamani, tunalindwa, tunalindwa, mabalozi wa mbinguni. Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua, kwanza nikwambie jinsi Yesu alipokuja. Yohana aliambiwa kwa alichokuwa na ubiri Yohana alikuwa anasema itengenezeni njia ya Bwana. Palipo paruza panyoshe, palipokuwa na bonde pawe sawa sawa, maana anakuja mfalme. Bwana asifiwe. Nakwambia ukisikia Jumatatu ijayo Mama Samia rais wetu atakuwa Arusha, wewe tu tembea barabarani utajua kuna mtu anakuja Arusha. Haleluya. Mfalme alipotoka mbinguni ilibidi Yohana apelekwe atengeneze njia, atengeneze njia. Bwana asifiwe. Akasema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Alipokuja mwenyewe akasema ufalme umekuja sasa. Nataka niwaeleze siri za ufalme. Nimekuja kuwarudishia ufalme ule ambao mlinyang'anywa. Nimerudi tena nione ni mazingira gani ambayo mnaishi. Nione huyu jamaa kawaburuza kiasi gani. Akakaa tu miaka 33 akafanya ile survey na research yake, akasema huyu haina shida, tutampiga kwa msalaba. Wangelijua wasingemsulubisha. Bwana asifiwe. Tunaona katika Mathayo 5:5 anasema heri, Mathayo 5:5, ili usibaki unasubiri unasema tutaenjoy mbinguni wakati wenzako tunaenjoy hapa hapa duniani. Utachelewa sana. Naambia mbinguni ni vitu vingine kule. Anasema heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Sehemu nyingine anasema heri wanyenyekevu, maana watairithi nchi. Kwa nini? Anatuambia habari za kurithi hapa hapa duniani. Mimi sisemei habari za mashahidi wa nani. Mimi nazungumzia habari katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu tunatakiwa tuvirithi hapa hapa duniani. Bwana asifiwe. Mungu alituchagua ili turithi hapa duniani. Bwana asifiwe. Ukiangalia Mathayo 12:28. Mathayo 12:28. Nataka nikwambie huu ufalme, Mathayo 12:28. Tutaenda kwa haraka sana. Anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi za ufalme wa Mungu ni pamoja na kutoa pepo. Muulize mwenzako, umeshatoa pepo wangapi tangu umefika? Au unakimbia pepo wewe? Eti nahama kuna wachawi jirani yako. Dili hizo ndio dili zetu hizo, kutoa pepo. Haleluya. Kuna binti fulani alikuwa kila akija ana nikasema Mungu leo hatoki humu mpaka pepo wote wametoka.
Alileta fujo pale, nikasema hamna shida, nikampiga roba, nikamkunja namna hii, nikasema leo, nikaweka nikamwombea kama Jafari, nikaweka mdomo kwenye sikio, nikasema pepo nawaambia mtoke leo, pepo nawaambia mtoke, hatutoki. Nikamwambia leo mtatoka, mimi sitoki kwenye chumba hiki mpaka mmetoka. Nikasema sasa mama yao nimetoka, amebaki mtoto. Nikasema kumbe kuna jini mtoto, na wewe toka. Unajua vituko alivyokuwa anafanya vya kitoto, anachukua mate anataka kunitemea usoni na kwepa, tunakwenda, alirusha mate kama anafanya vitu vya kitotototo, na jini mtoto naye akatoka. Ghafla nikakuta dada wa watu anaanza kuniangalia, anatetemeka jinsi nilivyomkunja. Sasa saa ya kutoa pepo hakuna masharti. Nimemweka kwenye kona pale, mimi nasema leo ama lazima pepo atoke. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Baadaye dada watu wanaangalia mate yametapakaa kila kona, aliniangalia akaanza kulia machozi. Tumeitwa kutoa pepo ili ufalme wa Mungu uoperate. Lazima pepo atoke hapo kazini kwako, lazima pepo atoke hapo kijijini kwako, hapo nyumbani. Huyo pepo komaa naye mpaka atoke. Ndio ufalme wa Mungu unakuja. Hatukuitwa kuogopa mapepo, tumekuja kuyatoa. Bwana asifiwe. Hizo ndizo dalili za ufalme wa Mungu. Anasema Mathayo 6:10, alitufundisha jinsi ya kuomba. Akasema, Baba, tusalini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke. Hiki ndicho Yesu alikuja kukileta duniani, kwamba mapenzi ya Mungu yaanze kuonekana. Wewe kitu chochote ambacho cha kukukera pale unapoona watu wanatukuzwa badala ya Mungu, pale unapoona mapenzi ya Mungu hayatekelezwi, yani umia moyoni kama vile sijui wamekunyima nini. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Na hatukuja kienyeji. Ukisoma Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu. Atakuja Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Nakwambia hatujaachwa kizembe, tuna nguvu za kutosha. Haleluya! Ili muwe mashahidi wangu. Shahidi ni yule mwakilishi mwaminifu, yani ana uhakika na anachokiongea. Bwana asifiwe. Tunazo nguvu. Ndio maana katika anatuambia iweni hodari katika uweza wa nguvu zake. Mungu tuliye naye ana nguvu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili kurudisha mamlaka ya Mungu inahitaji nguvu, na Roho Mtakatifu amekuja kwa kazi hiyo. Bwana asifiwe. Luka 10:19. Hapo sasa ndio huwa nasikiaga raha. Nikisikia haya maneno natamani sijui nifanye nini. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hakuna nguvu itakayowashinda. Hakuna kitu kitakachowaweza. Yesu anatoa oda baada ya kufa na kufufuka. Sasa anasema shughuli yote niliyokuja ni kurudisha mamlaka kwenu, kurudisha nguvu kwenu. Hakuna joka, hakuna joka, hakuna nge atakayeweza kustahimili mbele ya wateule wa Bwana, mbele ya wateule wa Bwana, mbele ya wateule wa Bwana. Haleluya. Jana kuna kama walisikia uweponi, alisimama hapa, pepo fulani waliibuka hapa, tulikurupushana. Nikasema leo siondoki humu ndani, hata kama kazi zote zitasimama mpaka umetoka wewe. Akasema hakuna kunja. Dakika 15 tunapurukushana hapa. Mpaka nikasema sasa tumekwisha, tunatoka, tunatoka, tunatoka. Kuna pepo walifanya maagano tangu ukiwa mtoto. Kuna maagano mengi ya kijinga yalifanyika hapa, ya kina Mangungo. Maagano mengi yamefanyika yanayotesa watu mpaka leo. Umeokoka lakini kuna miagano ambayo imekushikilia. Nasema umeokoka ili uvunje hayo maagano. Usiendelee kustarehe nayo kwamba kila siku babu ananitokea amekufa. Nasema mshughulikie kisawasawa. Tunayo mamlaka ya kuvunja maagano yote.
Unajua kabla huko kuna maagano mengi ya kijinga yalifanyika. Ndio maana unakuta watu ugonjwa fulani hauishi kwenye ukoo. Kuna matatizo yanaendelea tu, yanakuja ukoo mpaka ukoo, na unasema na mtoto. Jana mama mmoja ananijia anasema, ona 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 hiki kitoto nimekichapa, nimekipiga, bado kinajikojolea tu chenyewe kile, yani sijui nikifanyeje. Nikamwambia wewe ndio mchawi namba moja, naanza na wewe, weka mtoto kule, kaa hapo. Kaa. Iko kweli mtumishi, niliota eti ninaona kinyesi kila mahali, kinyesi kila mahali. Nikamwambia sasa mtoto anapojiharishia mwenyewe wakati umeonyeshwa na Mungu hapo umezubaa tu. Twende moto upite. Ghafla akanirushia ngumi, nikakwepa, nikamkamata, nikasema we nani? Kumbe kuna kibibi kimetulia kule ndani, kiliweka mikataba ya uchafu uchafu huko. Sasa inatoka kwa mama, anasema nimemchafua huyu kuhakikisha anachafuka, na nakwambia anachafua mpaka mtoto wake. Nikamwambia no, huu mkataba lazima uvunjwe. Bwana asifiwe. Hizo nguvu ndio tulizopewa ili vituko vyote vya shetani hapa duniani tuvishughulikie. Bwana asifiwe. Ndio maana Injili ukisoma Luka 4:18 inasema habari njema. Habari njema. Kuna habari njema gani katika hii dunia kama sio Injili? Injili ndio habari njema. Ndugu yangu, umebeba habari njema na kushangaa we kila siku ni kueleza matatizo. Unayo habari njema ambayo dunia nzima inaisubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh jamani. Hey. Ili Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 mpaka 20. Nikupeleke kwenye cheo chako, alafu nikuambie status ulizo nazo. Maana watu wanajidharau wakati mbingu inawaheshimu. Sasa umeheshimiwa na wewe hujiheshimu. Sasa sikia, Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Tumepewa huduma ya upatanisho, tuwapatanishe watu na Mungu jamani. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi sisi ni nani? Twende mstari wa 20. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Sema mimi ni mjumbe. Biblia ya Kiingereza imesema vizuri, imesema we are ambassador. Sisi ni mabalozi. Tuko hapa duniani tumwakilishe Kristo. Mungu anaongea kupitia sisi. Alimwambia Musa, nitakufanya Mungu mbele ya Farao. Utakachokiongea ni Mungu ameongea. Sio kwamba Musa alikuwa anajilopokea tu, alikuwa anatega sikio kwanza kwa Mungu. Mungu akisema ndio anamnyokea Farao. Nasema hivi, kesho nzi watakuwepo hapa nchi nzima. Sio wewe unajijia tu na jazba zako, unajiongelesha tu, wewe utasabuliwa. Alikuwa anamsikiliza Mungu, alafu anatamka duniani. Kuna mambo Mungu anataka tuyaseme hapa duniani. Kuna vitu mbingu inataka vitokee hapa. Mungu atakuletea kwa njia ya ndoto. Mungu atakuletea kwa njia ya mafunuo. Wewe ni balozi. Kuna mabalozi wengine waoga, akipewa maono anasema sasa nitaendaje kuwaambia mimi ni nani, mbona sifai chochote? Mungu hajatupa roho ya woga. Mungu amekuamini, ndio maana akakuletea hayo mafunuo anayoyaleta kwako, yapeleke mahali panapohusika. Haijalishi watakachokisema, lakini Mungu amekuamini. Bwana asifiwe. Nitazisema sifa za balozi kwa haraka haraka. Balozi anateuliwa na mfalme, anateuliwa na rais. Sema nimeteuliwa. Sema mimi ni mteule. Bwana asifiwe. Anawakilisha ufalme. Tunamwakilisha Mungu hapa, tunamwakilisha ufalme wa mbinguni. Hatuwakilishi ukoo, tunawakilisha ufalme wa Mungu. Uko kwenye ofisi ulio nayo, uko popote pale ulipo, wewe ni mwakilishi.
Wakwambia wewe ni nani? Sema ni mwakilishi wa Mungu hapa soko la Kilombero. Mimi ni mwakilishi wa Mungu kwenye ofisi hii. Mimi wakati naacha kazi mahali fulani, nikasema sanduku la Bwana linaondoka. Nikabeba Biblia yangu naondoka. Kila mtu akabaki ananishangaa. Haleluya! Haleluya! Kuna mahali fulani walinifukuza kazi, nimekaa pale ofisini, wakakaa kikao, wamenizunguka eti kwa sababu nilikuwa nasimamia haki za mtoto. Wakasema wewe tunakutoa sasa hapa wote. Wakasema haya, hapo ulipo simama, chukua kilicho chako. Nikafungua drawer yangu, nikachukua Biblia, nikasema hiki ndio kilicho changu. Nikawa naondoka kwenye ile ofisi, kila mtu akabaki ananishangaa, huyu jitu linajielewa. Nikasema hiki ndicho kilicho changu, nilikisimamia kwenye ofisi hii mpaka kitimie. Bwana asifiwe. Hebu mabalozi tusimame. Haramandorobo sekete erimondorobo sata. Kesho tutaendelea, nitakuonyesha wewe ni nani. Unapoambiwa wewe ni balozi, wewe ni balozi, wewe ni balozi. Na unajua kiherehere cha balozi kule mtaani kwako. Ole wako ujenge tu nyumba vibaya, utakuta ishatokea nini? Mimi ndio balozi wa huu mtaa. Nasema sisi ni mabalozi wa Mungu hapa duniani. Hakuna mtu kuleta mchezo. Tumewekwa na Mungu. Serikali ya mbinguni inatujua. Ropo kosaka pakatanamas. Mungu mwenye nguvu. Huyo ndiye aliyetuteua, huyo ndiye ametuweka hapa duniani. Wala usijidharau. Mdharau balozi mtaani kwako, utakoma, utahama mtaa. Hata kama una vitu vyako vya kiasi gani, ukimdharau balozi umemdharau rais. Nasema tumewekwa na Mungu hapa duniani, na ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele aliyeziumba mbingu na nchi.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Anasurabasakatata. Haleluya. Huyu ndiye anayetumiliki jamani.
hakuna Mungu kama wewe.
Yes Lord. Tenemendorobosata.
Wewe ndiwe unayetuwezesha
Wow! Unatupa nguvu wewe
hata sasa, umetusaidia.
hata sasa. Ondorobosakapotenize.
Mkono wako umetushikilia.
Mkono wenye nguvu hatufanyi wenyewe.
Hey. Come on, come on. Hey, hata sasa,
Hata sasa umetusaidia.
mkono wako
Hebu leo tumshukuru Mungu tu kwa kututeua. Mshukuru tu Mungu kwa kukuteua. Mshukuru tu Bwana. Mwambie Mungu, sitajidharau tena. Kumbe ndivyo ulivyoniheshimu. Mungu, Mungu rapatanas. Umenipa mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani. Tenebes. Repremekepetenis. Ondorobokoposa. Shondorobokotenis. Tonomokolobosanderitis. Zamakapora manta. Tenemekikaba. Shukuru Bwana, shukuru tu, shukuru tu. Natamani uelewe kitu Yesu alifanya msalabani sio kitu cha kawaida kwenye maisha yako. Inarabakotanaza lapramandorobosakata. Unatisha, kuzimu anakuogopa. Nasema mapepo yanakuogopa. Wewe ni mteule, balozi, mjumbe, umewekwa na Mungu. Horobo Santa. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kuniteua. Asante Yesu kwa kuniteua. Asante Yesu kwa kuniteua. Lerebesa kapakatatete. Ripokosakatatete. Nasema asante.
Sata. Nasema asante Yesu. Nasema asante.
Nasema
Yes.
asante.
Nasema asante.
Nasema
Ewe sa.
asante.
Thank you Jesus.
Nasema
Nasema